Yes, mambo vipi? Jina langu ni Captain Ommy. Karibu tena kwenye hashtag ya leo. Leo bwana tuko live hapa tunapiga story mbili tatu. Kuna vitu vile ambavyo vimekuwa trending ndani ya Tanzania na hapa Kenya. Au sio? Kuna ile beef ya Diamond Platnumz, Baba Levo na Mbosso Khan, alafu kuna hii mechi ambayo itakayochezwa kesho, mechi ya Morocco na Tanzania. Sasa kulikoni? Lakini nikwambie kitu kimoja, before yote ningependa kwanza usubscribe, ulike button ya subscribe, ufinye kengele ili uweze kupata mazuri mengi ndani ya hashtag ya leo. Kumbuka wananiita Captain Ommy, kote napatikana kama vile Captain Ommy. Au sio vipi? Mtu wangu tunalianza bwana. Baba Levo, Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Au sio? Kumekuwa na madai mengi kwamba wasanii wakitoka WCB wanamtukana Diamond Platnumz, yani wanarudisha shukrani kwa njia ambayo sio sahihi. Sasa ipo hii beef ambayo imekuwa trending na kumetokea maneno mengi na bado haijabainika haswa chanzo kikuu ni gani, lakini hii video ilikuja baada ya Baba Levo kusimama na kutoa baadhi za siri kusema kwamba Mbosso Khan anatoka WCB, na kisha baadaye ikaja kuonekana kweli Mbosso Khan anatoka WCB, na baadaye pia baada ya Mbosso Khan kutoa EP yake kwa jina la Room number 3, yani hashtag RN3, kuna ile ngoma ambayo ilikuwa ni hit song ama ni ngoma hit song Talk of the Town na kusudia Power, ngoma ambayo iko na ladha tamu, iko na mdundo wa kiasili na ni ngoma ambayo inavutia kimapenzi. Sasa wapo wengi, Baba Levo alisema kwamba ngoma ya Power iliweza kuandikwa na Diamond Platnumz kwa asilimia 50. Watu wakalikataa jambo hilo na Mbosso Khan mwenyewe pia akakuja akalikanusha. Sasa hivi majuzi, wiki tatu zilizopita, kupitia TikTok channel ya WCB waliweza kupost studio session ya ngoma ya Power na kuonyesha baini kwamba Diamond Platnumz akimsaidia Mbosso Khan kwenye verse. Kumbuka kuna ile verse ambayo ilikuwa inasema na kama penzi ni chupa la bia basi nipe kwa sana niombe njia. Hapo hakuwa ameweka vile, kwa ameweka vingine tofauti. Ndivyo msanii Diamond Platnumz akaamua kubadilisha na kumpatia mpaka melody. Sasa hapo ndipo utata ulipoanzia, kwa maana wengi walimwamini Baba Levo kwa sababu kupitia zile video na kuona kwamba kweli Diamond Platnumz ameweza kumwandikia Mbosso Khan ngoma ya Power kwa asilimia 50. Lakini bado Mbosso Khan ameweza kulikanusha hilo na kusema kwamba iwapo kweli kama Diamond Platnumz aliweza kumwandikia Mbosso Khan ngoma ya Power kwa asilimia 50, basi Diamond mwenyewe ajitokeze na aseme ni ukweli, na kama Diamond atasema basi ni kweli, basi Mbosso Khan alidai kwamba yeye atakubaliana na hilo, lakini kama ni maneno ya Baba Levo basi yeye analipinga. Na tukiangalia siku mbili zilizopita kulikuwa na majibizano makali sana kupitia Insta stories za hawa mastaa wawili. Akianzia Mbosso Khan aliweza kupost post nyingine ndefu sana, kisha baadaye msanii Diamond Platnumz aliandika mengi na kufunguka mengi kwamba aliweza kumsamehe Mbosso Khan deni la milioni 300. Deni la milioni 300, pesa nyingi sana hizo, aliweza kumsamehe sababu kwa ukaribu alikuwa na Mbosso Khan alipokuwa WCB. Sasa hatuwezi jua shida iko wapi sababu bado haijabainika bayana, lakini mpaka pale Diamond Platnumz atakaweza kuliongea hili swala ama Mbosso, tutajua rasmi shida iko wapi, kwa maana imekuwa ni mtindo kila msanii akitoka WCB kuna ugomvi fulani huo unatendeka pale. Tunaona Rich Mavoko aliingia lakini kutoka hakutoka vizuri. Harmonize the same thing, na Harmonize alipokuwa WCB wengi walisema kwamba ni PA wake, yani personal assistant wake Diamond Platnumz, lakini alipotoka walikuwa na uadui mwingine mkubwa sana. Rayvanny the same thing, lakini akina Rayvanny na Diamond Platnumz haikuwa ile big sana, lakini kuna hii ya Mbosso Khan na Diamond Platnumz. So hii ndo sasa hii imekuwa trending na kisa tu ni ngoma ya Power. Sasa hatujui itakuwaje huko mbeleni, ila nataka nikuulize wewe shabiki na msikilizaji wa hashtag ya leo, hivi unahisi chanzo ama mwenye tatizo katika hili beef ni Baba Levo, ni Diamond au ni Mbosso Khan mwenyewe, ama ni mitandao, ama ni kiki? Kwa sababu beef ilipotoka ilikuwa ni siku ya Ijumaa na ndio siku ambayo Lava Lava mwenyewe aliweza kuachilia album yake kwa jina la EP, aliweza kuachilia EP yake kwa jina la Time ambayo inafanya vizuri, na pia the same Friday ngoma za wasanii wengi kama vile Otile Brown, Arrow Bwoy, namkusudia pia Harmonize waliweza kutoa ngoma nyingi sana, so ikawa ni Mvurugano wa Ijumaa. Lakini pia tunakupatia wewe lakini pia nakupatia wewe shabiki wa hashtag leo uniambie, je, hivi unahisi hili sakata ambalo linaendelea Tanzania, wewe kama mshabiki unalionaje? Tukitoka huko bwana, tuingie kwenye mpira, michezo, wale wana football tunasema kwamba game football, tunasema kwamba mwanaume kamili ni yule ambaye anaangalia ball. Wewe kama uangalia ball basi wewe una shida kubwa sana. Kumekuwa na tetesi zingine kubwa ambazo zimezua zaidi gumzo. Hii ni baina ya nchi mbili, nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya, kwamba tiketi za VVIP ziliweza kununuliwa zote na wakazi ama na wananchi wa Tanzania, wa Kenya. Tetesi zinasema kwamba nianze tena. Tukitoka kwa mziki ni kwamba kuna hii game ambayo inaendelea ambayo imekuwa trending na watu wengi wameifanyia pia misemo mingi sana na kusudia CHAN 2024 game ambayo nchi ya Kenya imeweza kushiriki vizuri kupitia timu ya kucheza na Angola, walipocheza na Zambia, walipocheza na Morocco, waliweza kufunga mabao mengi mazuri na mpaka sasa hii nchi ya Kenya inajivunia kwa hii mechi ya CHAN. Sasa juzi nchi ya Tanzania ilikuja na gumzo baada ya kusema kwamba nchi ya Kenya imeanza kuwaingilia. Kukumbuka kwamba Ijumaa kutakuwa na game kali baina ya Tanzania na Morocco. Ikumbukwe pia na kurudisha nyuma pia, ikumbukwe pia Kenya walicheza na Morocco na tukaweza kuwafunga bao 1-0, sio? Sasa hatuwezi jua kesho ama siku ya Ijumaa itakuwa vipi, maana Morocco na Tanzania watacheza. Sasa Wakenya wamejitokeza wengi na kununua tiketi na kusema kwamba Tanzania itashindwa tu, sababu baada ya kucheza pale ujue tutakuwa na game nyingine safi sana ya Tanzania na Kenya. Lakini Wakenya wamesimama na kusema kwamba Tanzania itashindwa. Sasa je, hatujui haya ni ya kweli wala vipi? Hii ni kati ya story ambazo zimekuwa trending na hata baadhi ya wabunge wameweza kuingilia hili swala, baadhi ya viongozi pia wa dini wameweza kuingilia hili swala, na pia siku ya leo Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa zawadi, aliweza kutangaza kwamba atatoa zawadi ya kiasi cha milioni 200 za Kitanzania ambazo kiharaka haraka ukizichanganya kikenya Kenya zinakuwa ni milioni 10. Sasa hatuwezi jua timu ya Tanzania itashinda Morocco wala vipi. Hilo na kuachia wewe shabiki na mfuatiliaji wa hashtag ya leo. Hivi rahisi Tanzania itashinda timu ya Morocco ama ni vipi? Maana imekuwa ni propaganda zingine kali sana na imekuwa ni beef kali ndani ya mitandaoni, yani hatupumui. Ukiingia TikTok unapata watu wanafanya ma challenge mingi, wanasema kwamba Tanzania itashindwa, kina Mwijaku wanakuja wanasema kwamba Tanzania tutashinda. So hatuwezi jua Tanzania watafanya nini ili kuweza kulinda heshima yao na kufanya Wakenya wanyamaze. Lakini nakwambiaje, wewe kama msikilizaji wa hashtag ya leo, mdondoshe comment yako hivi karibuni, mdondoshe comment yako hapo chini. Pia kwa kumalizia ni kwamba Yammy the African Princess akona ujio wa EP yake mpya, so wacha tuone pia hii EP yake itakuwa ina gani. So Yammy pia aliweza kutoka kwenye label ya The African Princess, na tunataka kuona kazi gani ama ni kipaji gani huyu mwanadada aliweza kubarikiwa, sio? Kwa hiyo haya yote tunakuachia wewe shabiki na mfuatiliaji wa hashtag ya leo. Kumbuka mimi naitwa Captain Omi na hashtag ya leo inazungumzia vitu vingi hapa duniani, sio nchi ya hapa Kenya, sio hapa nchini Kenya, sio nchi jirani ya Tanzania, sio nchi jirani ya Zambia, Uganda wala wapi. Nasemaje? Kuwa ni tayari. Kwa sawa.